Shalom shalom, watu wa Mungu. Naitwa Apostle Johannes John. Karibu kwenye madhabahu ya Shining Star Heaven Embassy. Mtu wa Mungu kote kule uliko na unakonisikiliza, nikusalimu kwa jina la Yesu Kristo. Leo nataka nikupe siri na kitu ambacho Yesu mwenyewe alifundisha ambacho tukiweza kukizingatia na kukifanyia kazi, na kupa uhakika maisha yetu hayatobaki kama yalivyokuwa. Soma kitabu cha Mathayo 26, amini Mathayo 7:26 mpaka 27. Nami nasoma kwa jina la Yesu. Anakuambia hivi kwamba kwa kila asikiaye hayo maneno yangu asiyafanye, atafananishwa na mtu mpumbavu aliyejenga nyumba yake juu ya mchanga. Mvua ikanyesha, mafuriko yakaja, pepo zikavuma, zikaipiga nyumba ile ikaanguka, nalo anguko lake likawa kubwa. Yesu alikuwa na maana gani na nini alitaka sisi tujue kama Wakristo? Anakuambia hivi kwamba aliyesikia maneno yangu asiyafanye. Swali la kwanza la kujiuliza, maneno hayo anayoyasema yako wapi? Tunaweza kuyapata wapi? Maneno hayo yapo kwenye Biblia Takatifu. Hicho ni kitu cha kwanza. Lakini kwamba asiyeyafanya anafananishwa na mpumbavu. Mpumbavu ni mtu gani? Ni mtu asiye na ufahamu juu ya jambo la muhimu. Lakini anakuambia hivi kwamba atakuwa kama amejenga nyumba juu ya mchanga. Tukijiuliza, je, nyumba iliyojengwa juu ya mchanga, je, maji yakipita chini sitaizoa? Ina maana kitu ambacho kimejengwa juu ya mchanga hakina msingi imara wa kuweza kubadili maisha ya mtu fulani na kumfanya awe juu na imara kwenye kile kitu anachokifanya. Lakini pia anasema kwamba ni kama mvua iliyonyesha ikaja, upepo ukavuma, ile nyumba ikaanguka na anguko lake likawa kubwa sana. Kocha kutafakari kwenye maisha yako dakika hii, wewe umejengwa kwenye msingi au umejengwa kwenye mchanga? Umejengwa kwenye neno au umejengwa kwenye mafundisho yasiyo na neno? Ukiona unafundishwa kwenye kanisa lolote au kila mahali popote bila msingi wa neno, ila maneno maneno tu ya kukutia moyo, ndugu yangu, Mungu anafanya kazi na neno. Ndio maana ukisoma kitabu cha Mathayo sura ya 4 mstari wa kwanza mpaka wa 6, Yesu kuja kumshinda shetani hakumshinda kwa maneno maneno tu, kwa sababu maneno maneno yapo tu, lakini alimshinda kwa neno. Nataka nikuulize wewe, ni mara ngapi umetumia neno na kulisimamia na kulitafakari na kuliishi na kuliamini ili lilete matokeo kwenye maisha? Wakristo wengi hatupati neema ya Mungu, baraka za Mungu, ushindi wa Mungu kwa sababu tunasoma maneno kama magazeti, na tunapopata misuko misuko, ina maana lile neno tunaliachia na tunaacha kuliamini. Ndio maana tunaanza kuteseka, kurogwa, kunyanyaswa, kuhangaishwa, kuwa maskini, kushindwa, kukata tamaa na kukosa mwelekeo hapa duniani. Watu wengi hapa duniani ambao hawajawahi kupiga hatua wala kufanikiwa ni wale watu ambao maneno ya Mungu hawayapi kipaumbele. Ndio maana adui anakuwa na nguvu ya kuanza kuharibu maisha yako kwa sababu hauna msingi wa neno ambalo linaweza kukuokoa. Leo anza kusoma Biblia, anza kuomba, anza kufunga, anza inapotokea uchovu, kusinzia, kukata tamaa, kuna jaribu kukulazimisha usiombe. Tafuta beseni, weka maji. Tafuta oga kwanza, zunguka zunguka, simama, omba. Unapokuwa kazini, moyoni mwako tamka maneno ya maombi. Unapokuwa kwenye biashara yako, tamka ushindi na mafanikio. Unapokuwa njiani, unapokuwa na familia, kokote kule uliko, kila dakika tamka maneno ya baraka. Watu wa giza wako hawalali, hawasinzii, wanatamka maneno ya laana kwenye maisha yako. Wengine wanataka upate ajali, wengine wanataka ufukuzwe kazi, wengine wanataka usipate mtoto, wengine wanataka kansa ikuue, wengine wanataka ukimwi ukuue, wengine wanataka uandamane na tabia chafu, wengine wapo wanafanya madawa na vitu vya giza ili kukutenga na uwepo wa Mungu. Wewe unatetea maisha yako kwa kiasi gani? Kumbuka, usipoweza kusimama na kuamua leo kubadili historia ya maisha yako, hakuna binadamu yeyote anayewaza mema juu ya maisha yako. Safari yako ya maisha, aidha ya ushindi au ya kufeli, ni maamuzi yako leo kuwa tayari kusimama na Mungu au kukubali kukata tamaa ili shetani achukue nafasi kwenye maisha.
Unapopitia changamoto, vikwazo, maumivu, mateso, alafu ukajitenga na Mungu, ukachoka kuomba, ukakata tamaa, ina maana umeamua kupokea au kuvuta uharibifu zaidi kuanza kutesa maisha yako. Watu tunapokuwa tunapitia changamoto tunahisi kama pale ndo muda wa kukata tamaa, lakini ndo muda wa kuongeza spidi ya kuwa karibu na Mungu ili atutetee na tuweze kulishinda hilo jaribu, kwa sababu majaribu yapo ili yampate mwanadamu. Majaribu hayajaumbika kwa ajili ya kuku, bata, nguruwe, ngedere. Hapana, yameumbika kwa ajili ya kumpata mwanadamu. Lakini kwa kila jaribu Mungu ameshatengeneza mlango, na kwa kila jaribu jua kuna thawabu, na kwa kila jaribu jua Mungu ameshaandaa meza mbele ya watesi wako, ameshakupaka mafuta na kikombe chako kitafurika, kama inavyosema Zaburi ya 23. Leo nataka nikwambie, anza kupandwa kwenye msingi imara, udongo imara. Umekata tamaa kwa muda mrefu, umechoka kwa muda mrefu, umeenda kwa waganga kwa muda mrefu, umefanya zinaa kwa muda mrefu, umetenda dhambi kwa muda mrefu, umekuwa mlawiti kwa muda mrefu, umekuwa hausamehi kwa muda mrefu, umekuwa na chuki kwa muda mrefu. Lakini hayo yote ukipiga tathmini ya maisha yako, yamekusaidia nini? Zaidi yanazidi kukupunguzia kwanza siku za kuishi, unazidi kukaribisha mauti, kwa sababu maandiko yanasema mshahara wa dhambi ni mauti, lakini pia unakuja kuishia jehanamu. Lakini si hayo tu, bali hata maisha yako ya hapa duniani yatazidi kuharibika. Lakini leo unapogundua siri ya utajiri, mafanikio, kustawi, kuwa nyota na kumpendeza Mungu, ndugu yangu, utaanza kutoka chini ya meza, chini ya uchawi, chini ya giza, chini ya laana, chini ya mikosi, na baadaye utaanza kung'ara kama dhahabu. Jipe muda, weka deadline, sema leo naamua kuyatoa maisha yangu kwa Yesu, na najipa muda labda miezi 3, kwa sababu ngoja ujiulize kitu kawaida, kwani wewe unapoanzishaga biashara huwa unapata faida hapo hapo? Hapana, si mpaka uwekeze. Na wewe leo unapompa Yesu maisha unaweza usiyaone matokeo hapo hapo, lakini kadri unavyozidi kuwekeza kumtafuta, kuwekeza kutafuta uso wake, ndo na yeye anazidi kukupa nguvu, na baadaye unakuwa mtu mkuu duniani. Watu wengi tunahitaji majibu ya Mungu tuyapate kirahisi. Tunahitaji tunapokuwa waasi, tunapomrudia dakika hiyo. Lakini kumbuka, Mungu lazima aanze afuatilie nyenendo zako. Je, umebadilika kweli au umefata muujiza tu? Kwa Mungu si mwanadamu, yeye anachunguza hata kile kitu ambacho hata hujakitafakari. Kwa tukijua siri hii, tutaweza kumpendeza Mungu na kutokuwa na pressure, bali Mungu atajibu kwa wakati wake na atatujibu kwa urahisi na kwa usahihi, na hapo ndipo maisha yetu tutayawekeza sehemu iliyo sahihi. Naitwa Apostle Johannes John. Nawapenda sana. Natamani uandike maombi 12 kwa sababu wote walioandika wote walijibiwa, lakini pia wote walioenda kwa Yesu wote waliponywa. Kwa hiyo Yesu anaweza, yote yanawezekana kwake yeye aaminie. Lakini pia nataka nikukumbushe usiache kututafuta kwa ajili ya ushauri na vitabu zaidi ya 40. Ushauri na vitabu tunagusia vitu vifuatavyo. Cha kwanza, tunafundisha juu ya ndoto, maana zake na maombi maalum. Lakini pia ni vitabu vinavyohusu imani, kumjua Mungu zaidi, kutembea na Roho Mtakatifu, malaika wa Bwana, na kuwa tayari kupata utajiri wa kimungu kirahisi. Lakini pia kuzijua siri na mahesabu na hekima mbalimbali ambazo zitaweza kukusaidia uwashinde maadui kirahisi, ili adui asiwe na nafasi kwenye maisha yako. Lakini pia kuna vitabu juu ya mahusiano, juu ya ndoa. Je, imevunjika? Je, unapitia changamoto kwenye mahusiano? Je, uchumba hujawahi kumpata mke au mume? Je, ni mtu ambaye unateseka, una maumivu ya mapenzi? Ni mtu ambaye imefikia hatua ndoa yako, mahusiano yako yanaenda kuvunjika, hauelewi nini cha kufanya? Majawabu yote ya matatizo yako tunayo kwa jina la Yesu. Lakini pia mwisho kabisa nataka nikukumbushe, unahitaji utajiri, mafanikio, kustawi, kuwa nyota. Umechoka kuwa maskini, kuwa mtu asiyefaa. Umeshakata tamaa ya maisha, unataka uongozi, unataka kuvutia, unataka kuuza zaidi, unataka kuwa nyota kwa kila kitu unachokifanya. Rafiki yangu, usichelewe, bado nafasi ni yako. Una uwezo wa kuwa mtu yeyote hapa duniani, kwani Mungu alishaahidi hicho kitu. Naitwa Apostle Johannes John, nawapenda sana. God bless you. Be a shining star in Jesus' mighty name. Amen. Shalom.